Hello, mambo vipi? Kwa jina naitwa Sina. Karibu katika kipindi chetu cha The Hot Court with Sina. Leo nipo na Zephania Ruben. Huyu ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 College of Informatics and Virtual Education UDOM, Telecommunication Engineering. Pia ni manager wa AIESEC UDOM upande wa kujitegemea kimataifa. Leo nahitaji tujifunze kupitia yeye. AIESEC ni nini? Inajihusisha na nini? Ni vitu gani unahitaji ili mtu aweze kujiunga na shirika hili? Ili kufahamu hayo na mengine mengi ya upande wa Zefa, pia love life yake, karibu sana sana katika kipindi chetu. Hello, mambo vipi? Kama nilivyokujuza hapo awali, leo nipo na Zephania Ruben. Huyu ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 College of Informatics and Virtual Education UDOM. Ili kuendelea kujua mambo mengi kuhusu Zefa, karibu sana. Zefa, unaweza kutuambia ulifahamuje AIESEC?
Naam. Nilifahamu AIESEC kupitia rafiki yangu ninasoma naye na yeye alifahamu kupitia rafiki yake. Kwa hiyo rafiki yangu aliniambia, bwana, kuna shirika fulani linahusiana na mambo fulani kwa ajili ya vijana, tunaweza kujiunga. Nikamwambia okay, tujiunge tuone kinachoendelea AIESEC. Kwa hiyo nilijua kupitia rafiki. Yeah.
Kupitia rafiki. Na AIESEC inahusiana na nini?
AIESEC ni shirika kwa ajili ya vijana ambalo linawapa vijana uwanja wa wao kujifunza vitu mbalimbali, na hivyo vitu inaweza kuwa katika uongozi, katika habari ya kujiajiri na katika ujasiriamali pia. Kwa hiyo yenyewe inatoa ni kama uwanja wa vijana kufanya hayo mambo yote wakiwa kabla hawajaenda kufanya kazi kwenye makampuni mengine makubwa.
Okay. AIESEC ilianzishwa mwaka gani? Unaweza kutuambia?
Yeah.
Na hapa UDOM ilianza kufahamika au ilianza rasmi muda gani?
Okay, asante. AIESEC kama AIESEC ilianza baada ya vita kuu ya pili ya dunia, ilikuwa ni 1948. Na lengo kuu la kuianzisha kwa wakati ule ilikuwa ni kujaribu kutafuta namna ya kufanya kusitokee tena vita nyingine. Maanake ni watu walikaa kutoka nchi tofauti tofauti za Scandinavia kwa kipindi kile, kutoka Norway, Denmark, Uswisi, nchi kama hizo. Kwa ni vijana wakakaa wakasema nini kimesababisha vita na vipi sisi tunaweza tukafanya ili kwamba isitokee kitu kama hiki tena. Kwa hiyo walipokaa wakapropose kwamba kutakuwa kuna watu wanaenda kwenye nchi zingine kujifunza mambo ya ile nchi. Kwa mfano mimi natoka Tanzania naenda Rwanda kujua Rwanda wanaishi vipi, kama ni Kenya wanaishi vipi, ili tuweze kujuana sisi kwa sisi, ambao pia inaweza ikapunguza au ikasaidia katika kupunguza ile kuchukiana labda nchi na nchi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilianzishwa baada ya vita kuu ya pili ya dunia na lengo lake lilikuwa ni hilo. Mpaka sasa hivi bado inaishi kwenye hilo lengo, japo kuna malengo mengine pia yameingia ndani. Yeah.
Okay, kwa hivyo lengo kuu la AIESEC ni kuleta amani na kujua tamaduni za nchi mbalimbali.
Ndiyo, na nyongeza katika hiyo pia ni kusaidia watu kuishi katika ule uwezo wao halisi. Maana unaweza kukuta mimi naishi hapa, lakini kuna vitu ambavyo nahisi siwezi kuvifanya, lakini naweza kuvifanya. Sasa nitavifanya wapi? Kwa hiyo AIESEC inakupatia hiyo nafasi ya kuvifanya hivyo vitu.
Okay, asante sana Zefa. Mpaka hapo nahisi mimi ni mwanachama wa kwanza kujiunga na AIESEC kuanzia sasa.
Karibu sana.
Asante. Zefa, wewe una nafasi gani ndani ya AIESEC UDOM?
Yeah, na kuna kitu nilikiruka pia kuhusu AIESEC kuja UDOM. AIESEC ilikuwepo UDOM kabla ya wakati wetu na ilikuja kupotea mwaka 2016, 15.
16, 15.
Yeah, ilikuwepo kabla. Kwa hiyo kupotea kwake ni kwamba kama nilikwambia, AIESEC inatakiwa watu waende nje ya nchi kujifunza na kufanya miradi tofauti tofauti iliyopo kwenye zile nchi. Kwa hiyo kama sehemu fulani hawapati watu wa kuwapeleka nje kwa ajili ya hizo miradi na nini, kwa hiyo unakuta AIESEC International wanafuta ule usajili wa AIESEC katika tawi fulani. Kwa kutokana na hiyo sababu AIESEC in UDOM ikawa imepotea, lakini mwaka jana tumejitahidi pia tukairudisha, na kwa AIESEC in UDOM mimi ni manager naweza kusema wa masuala ya kujitolea kwenye nje ya nchi. Yeah.
Okay, wewe ni manager.
Yeah.
Unaweza ukatuambia kazi zako mbili za kwako kama manager?
Okay, asante. Kazi yangu ya kwanza ni kuhakikisha watu wanapata hizo miradi au project ambazo watatakiwa kufanya nje. Kwa hiyo mimi nafanya communicate na AIESEC, labda AIESEC Rwanda, Kenya, Burundi, and then wananiambia project walizonazo, halafu nawaambia watu wa kama ni UDOM, kwa sababu mimi nadili na UDOM, kwa hiyo inabidi nitafute watu wa UDOM ambao wana Wanahisi wanaweza kufanya zile project, kwa wanaweza wakatuma maombi yao kufanya zile project. Hiyo ni kazi yangu ya kwanza. Kazi yangu ya pili ni kuhakikisha pia kuna naweza nasema nini, ule mwingiliano kati ya watu kutoka kwa AIESEC, kwamba unatakiwa ufanye hiki, utafanya hiki, utafanya hiki, lakini katika uhusiano na kile tunachokifanya ambacho ndio lengo kuu la kupeleka watu nje. Yeah.
Okay, asante sana. Na ili mtu aweze kujiunga na AIESEC, kwa mfano mimi hapa nimeshaipenda AIESEC, nahitaji nijiunge.
Ndio sawa.
So nahitaji kujua ni vitu gani vya muhimu ili mimi niweze kujiunga na AIESEC.
Yeah, asante. Na AIESEC kama nilivyosema awali ni shirika na ni kwa ajili ya vijana, na vijana tunachukua kuanzia miaka 18 mpaka 30 range. Kwa hiyo cha kwanza unatakiwa katika hiyo kati ya miaka hiyo 18 hadi 30, na ni vizuri pia ukawa mwanafunzi wa chuo kama sasa hivi ulivyo, na hakuna sababu nyingine ambayo inakufanya usijiunge AIESEC kama upo kwenye hizo zote mbili. Yeah. Kingine naweza kuongeza katika hilo ni kwamba tunakuwaga na phase kama hizo za kuchukua watu kujiunga AIESEC. Yeah. Kwa sasa hivi phase imeisha, lakini unaweza ukajiunga pia. Yeah.
Hizo fezi zipoje? Nahitaji kuzifahamu zaidi.
Yeah, kila mwanzo wa mwaka wa masomo nikimaanisha kwa kila mwanzo wa muhula wa masomo wa mwaka fulani kunakuwa kuna aidha wiki 2 au 3 za watu kutuma maombi ya kujiunga AIESEC. Umeona? Kwa hiyo kwa muhula huu hapa ambao tumeanza muhula wa kwanza wa mwaka huu tumeshafunga hilo dirisha la kupokea watu AIESEC, kwa hiyo mpaka tena dirisha lijalo ambayo itakuwa ni mwaka ujao. Yeah. Ila unakaribishwa kujifunza kuhusu AIESEC kwenye vipindi vyetu. Yeah.
Mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu.
Naam.
Nimeipenda AIESEC, nahitaji kujiunga.
Ndio.
Unaweza kunisaidia?
Yeah, cha kusaidia cha kwanza ni kama nilivyokuambia, inatakiwa uanze kama ni kuhudhuria vipindi vyetu tunavyofanya kila baada ya wiki 2. Waga kuna tunakiita general meetings. Kwa hiyo unakuja pale, unaona session zetu, unajifunza ni vitu gani wewe kama kijana unatakiwa kuwa navyo au kuvifanya ili uweze kujitumia ipasavyo katika kufikia malengo yako. Yeah. Kwa hiyo kikubwa ni hicho tu, kuhudhuria sasa hivi vipindi vyetu. Itakapofika muda wa kuchukua watu wengine utakuwa katika group hiyo. Yeah.
Okay, asante sana. Kuanzia wiki 2 zijazo mimi nitakuwa nahisi mwanachama wa AIESEC.
Karibu sana, karibu sana.
Okay, asante sana. Ni kitu gani zaidi unachokipenda ukiwa ndani ya AIESEC?
Yeah, karibu. Kitu kikubwa ninachopenda AIESEC ni kukutana na watu tofauti tofauti sana. Mimi kati ya vitu ambavyo nadhani kuna watu wanaweza wakawa wanaviona hivyo, lakini nimebadilika. Mimi ni mtu ambaye sipendi yaani ilikuwa ni ngumu sana kuongeaongea na watu. Muda mwingi utakuta niko peke yangu nafanya shughuli. Sasa AIESEC imenifanya mimi niweze kuwa na huo uwezo wa kukaa na watu, mkaongea, mkabadilishana namba, akakwambia ninafanya hiki, ukamwambia unafanya hiki, akakupa ushauri. Kwa hiyo hicho ni kitu kimoja ninachokipenda kwenye AIESEC. Kitu kingine ni hiyo kutupatia vijana nafasi ya kufanya majaribio yote ambayo sisi tunaweza kuhisi unataka kuyafanya kabla hujaenda kufanya kitu ambacho sasa ni cha kwako. Labda mimi nataka nianzishe kampuni fulani labda, lakini sina uzoefu wa kufanya labda marketing, labda kufanya sales au kubrand vitu. Kwa hiyo hiyo nafasi naipata nikiwa kwenye AIESEC. Kwa hiyo naweza nikafanya branding kwenye AIESEC, marketing na nini, alafu baadaye nikianzisha kampuni yangu sasa hizo naweza kusema huo uzoefu wote nakuwa nao au hayo maarifa yote nakuwa nayo ya kufanya hizo kazi. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho nakipenda kuhusu AIESEC.
Okay, asante sana. Nimejifunza vitu vingi na nahisi nitaanza kufanya branding ya kipindi changu kwa kupitia AIESEC.
Yeah. Asante.
Ni sehemu gani ambazo umeshakufika kwa kupitia AIESEC na ni vitu gani ulijifunza kupitia sehemu hizo ulizoenda?
Yeah. Yeah, mimi sehemu ya kwanza ambayo nimefika kupitia AIESEC ni Dar. Dar niliwahi kupita, lakini AIESEC imenifanya mimi nikaenda Dar nikakaa wiki nzima nikiwa pale na watu tunafanya vitu tofauti tofauti. Sehemu ya pili ambayo AIESEC imenifikisha ni Morogoro pia. Mimi nilikuwa sijawahi kufika Morogoro, lakini nilipata nafasi ya kwenda Morogoro, nimekaa Morogoro wiki moja pia, nikapata nafasi pia ya kutembelea milima ya Uluguru kule. Kwa hizo ndo sehemu mbili ambazo naweza kusema imenifikisha, japo kuna nyingine nyingi hapa.
Nimevutiwa sana. Nimevutiwa sana kwa kweli. Wewe ni mzaliwa wapi, Zefa?
Mimi nimezaliwa Simiyu.
Simiyu.
Yando nilipozaliwa.
Na makazi yako tofauti na chuo?
Makazi yangu na nimezaliwa Simiyu ila nakaa Kagera.
Yeah, kwa hiyo mimi ni mwenyeji wa Kagera.
Okay. Na ni sehemu gani ambazo ni ngumu sana ulizowahi kupitia kwa kufanya kazi na AIESEC?
Sehemu ya kwanza ni kama sasa hivi tulivyokuwa tunajaribu kuifufua AIESEC in UDOM, kwa sababu kizazi kilichopo cha UDOM sasa hivi hakijui kuhusu AIESEC. Kwa hiyo una kazi ya wewe kuambia watu na kuwashawishi kwamba AIESEC ni nini, inafanya kitu gani, na mtu anapojiunga AIESEC anapata faida zipi. Kwa hiyo hiyo ndo kazi kubwa ambayo ilikuwa inanikuta mimi na wenzangu pia, kwa hiyo tukawa tunajitahidi. Kwa hiyo ni changamoto moja hapo ambayo nilikutana nayo na mpaka sasa hivi tumefikia katika sehemu fulani, naweza kusema tumejitahidi. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni kuwafikishia watu ujumbe kuhusu AIESEC ambao hawaijui. Yeah.
Okay, asante sana. Nitoke kidogo kwenye AIESEC. Nani anakuinspire zaidi? Maana unaonekana ni mtu ambaye umekuwa very inspired. So unaweza kutuambia ni nani anakuinspire zaidi kwenye shughuli zako, vitu vyako?
Yeah. Nikianza labda kwenye masuala ya labda nianze masuala mengine ambayo nafanya tofauti na AIESEC. Mimi napenda teknolojia, kwa hiyo niko inspired na watu wa teknolojia. Kwa na niko inspired sana na CEO wa Google actually anaitwa Sundar Pichai. Na naweza nikasema he is my role model. Yeah. Kwa mimi namwangalia yeye.
Very nice.
Tukija kwenye masuala ya AIESEC, wapo wengi ambao walishawahi kuwa viongozi wa AIESEC. Kwa mfano Kofi Annan aliwahi kuwa kiongozi wa AIESEC pia. Kwa hiyo nikiangalia watu kama wale wakubwa waliwahi kuwa members wa AIESEC, inanipa moyo pia kwamba kuna kitu nitakipata.
Okay, asante sana Zefa. Unaweza kutuambia ni challenge gani unazipata ukiwa ndani ya AIESEC, ukiwa kwenye masomo yako na maisha ya kawaida? Ni challenge gani zaidi unazozipata na jinsi gani unavyoweza kuzikabili challenge hizo?
Yeah, upande wa challenge najua kwenye kitu chochote unachokifanya unaweza ukapata faida kidogo na challenge nyingi. Challenge ni nyingi, naweza nikatoa tu kama ushuhuda mmoja, maanake unapokuwa kwenye AIESEC kuna muda unatakiwa uvitoe vitu vingine kafara, yani useme bwana hiki kiende, nafanya hiki kwanza kifanyaje kiishe. Tulikuwa kwenye kipindi cha mitihani muda fulani nikiwa mwaka wa tatu, na tulikuwa tunatakiwa kufanya event fulani ya AIESEC. Kwa hiyo ilinibidi niondoke hapa asubuhi, afu tulikuwa tuna mtihani kama saa 8. Kwa hiyo nilivyoondoka asubuhi nikarudi saa 7:30, afu nikaingia kwenye mtihani. Siwezi kuficha, ule mtihani nilipata sifuri. Nilipata sifuri. So hiyo ni kitu ambacho naweza kusema kwa mtu wa kawaida ambaye hana moyo na kusema kwamba kwa nini nimepata hiki, na akajikubali mwenyewe kwamba nimepata hiki kwa sababu hiki, afu nitafanya hivi. Unaweza ukasema ah, mimi AIESEC tena basi, lakini kwa sababu nilikuwa najua nafanya nini na kwa nini nimefanya vile, haikunivunja moyo. Kwa hiyo ni challenge kama hizo. Kwa hiyo ni mojawapo ya challenge au ambayo naweza kaitoa kama ushuhuda, na mara nyingi napenda kuitolea mfano ya.
Okay, asante sana. Leo nimefurahi sana kutana na Zefa. Nimeelewa mambo mengi kuhusu AIESEC. Pia nimeelewa maisha yake ya undani kidogo, pia ni mzaliwa wapi. Mpaka hapo tumefikia tamati ya sehemu yetu ya kwanza ya The Hustle Life na Zephania Ruben. Ili kuendelea kufahamu love life yake, subiri hapo. Karibu tena katika sehemu yetu ya pili ya The Love Life na Zephania Ruben ili kufahamu upande wake wa mahusiano. Karibu nasi. Zefa, upo kwenye mahusiano?
Sasa hivi sipo kwenye mahusiano.
Ulishawahi kuwa kwenye mahusiano?
Yeah, nishawahi.
Kwa muda gani ulishawahi kuwa kwenye mahusiano?
Kama mwaka mmoja na nusu miwili.
Mmoja na nusu. Na nini kilikufanya kuingia kwenye mahusiano?
Kwa kipindi kile niliingia, sidhani kama nilikuwa na sababu ya msingi, ila tu ni kwamba mimi ni kijana na naweza kusema either ni wakati wa kuwa kwenye mahusiano, kwa nikawa kwenye mahusiano. Yeah.
Okay. Na nini kilikusababisha ukatoka kwenye mahusiano?
Kilichonisababisha nitoke kwenye mahusiano, mimi binafsi niliona sababu moja. Sasa sijui ambaye nilikuwa naye aliona sababu ngapi. Ya. Cha kwanza nilichokiona, sikuwa na niko serious na ile relationship. Kwa hiyo nilikuwa unajua ile unamtumia mtu message alafu asubuhi anakujibu jioni. Kwa hiyo unajua mtu anasema ah, huyu anafanya nini?
Mbaya sana.
Yuko busy na mtu mwingine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutoka hapo nikasema okay.
Unaweza kumtaja jina?
Naomba nisitaje jina.
Okay, si mbaya, haina shida. Okay, ungependa kuja kuwa na mtu wa aina gani baadaye?
Mimi mtu ambaye napenda kuwa naye ni mtu ambaye ananielewa. Ya, kwa sababu kama ni mtu ambaye hanielewi mimi nafanya vitu gani au napenda vitu gani, Lazima anaweza akapata changamoto kidogo kuishi na mimi au kunizoea kwa sababu hivyo mpaka akae na mimi anifahamu. Yaani sina vigezo vingine tofauti na mtu kunielewa tu na kujua muda gani nafanya nini na anatakiwa afanye nini. Yeah.
Okay, asante. Nafikiri umesikia. Kuna kitu gani ambacho ungependa kusema au ulitamani ukiseme au nikuulize na sijakuuliza? Unaweza kukisema hapa mbele?
Yeah. Napenda nini?
Ungesema kitu gani ambacho ulitaka nikuulize ila sijakuuliza?
Naweza nikasema ni kitu kimoja au viwili. Kwa mfano, kuna kitu waga napenda kukisema mwenyewe muda wote. Naweza kusema ni principle yangu ya maisha yangu ya iko vipi. Ningependa uulize hicho kitu sasa, kwa kuuliza mimi nitakisema. Moja kati ya principles za maisha yangu ni self discipline au tuseme ile ni nidhamu binafsi, kwamba ni muda wa kufanya hiki, fanya hiki, ni muda wa kufanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo ni unakuwa unajifuata mwenyewe kwa nidhamu yako. Kingine pia sipendi kuwekeza muda kwenye kitu ambacho nahisi kabisa hakina matokeo mazuri kwa upande wangu.
Okay, asante sana. Leo nimefurahi sana kwa kuwa na Zefa hapa studio. Nimefurahi kufahamu mambo mengi kuhusu AIESEC, pia upande wake wa pili wa mahusiano. Nikushukuru wewe ulinitazama toka mwanzo mpaka wakati huu. Nishukuru timu nzima nyuma ya kamera. Kumbuka kusubscribe channel yangu ili usiweze kumiss kipindi kijacho. Unaweza kunifollow katika Instagram account yangu inaitwa Alpha Zulaiya. Unaweza kulike ukurasa wangu wa Facebook unaitwa Nac Media Official. Until next time, bye bye.